Usikae nyumbani bila sababu unless umepanwa kabisa. Glory to God. So hebu soma namba 2. Nataka kuyasema Roho akasema.
Asema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Roho Mungu akafanya nini?
Akasema.
Wengi wanafikiri Roho wa Mungu alisemaje? Watu walinyamaza. Alafu Roho akasema kwa sauti huku kwa mahewa, nitengeni. So hakusema hewani, si ndio? Alitumia watu waliokuwa kwenye ule mkuta. So Roho akasema, alitumia watu kusema. Tuko pamoja? So mimi nataka, naomba na kupokea kwamba na wewe pia Roho aseme kupitia wewe. Amen. Aseme kupitia wewe kwa ajili ya kuwachenga wengine. Sawa, kuongea hewani. Mnasikia sauti kutokea juu ya mabati. So inaweza kutokea kimiujiza, ndio inaweza kutokea. Roho Mungu anaweza akasupervise na akaongea kwa sauti kubwa watu wasikie. Haleluya. Glory to God. Inawezekana pia kusikia sauti ya Mungu loud. Amen. Ama ukiwa katikati ya watu wewe ukasikia sauti peke yako kwa sauti kubwa. Amen. Na wengine wasisikie. Tuko pamoja? Na ama Roho Mungu anaweza sikisisha watu walio kwenye mkutano akaongea kwa sauti kubwa. Amen. Lakini akiongea kwa sauti kubwa, waliokomaa kiroho ndio watajua Roho Mungu amesema. Lakini wengine wanasema shetani leo tumemuona mzima. Yaani nimeona vitu vya ajabu. Kitu kinaongea kupitia huku juu, mimi sikuamini. Mungu hapana. Na wengine watafunga virako tu wakikimbia. Hii sauti inatokea kwa huku juu ni sauti ya nani? Na wengine watasema pastor alipanga na mtu akamweka juu ya ceiling. Huyu mtu aongee ili watu wakuja waamini kwamba kile anafanya ni kweli. Si ni kweli Matthew? Kutakuwa na mitazamo tofauti. Ndio sababu Roho wa Mungu hana uzoefu wa kutumia sauti ya loud. Watu wataongea vitu vya ajabu bana. Ile tu Matthew ametufundisha asubuhi kwamba watu wanaenda kwenye mikutano na lengo tofauti tofauti. Amen. So Roho wa Mungu huwa hapendi, yani si kawaida sana atumie sauti ambayo ni loud. Ala, kuna watu wengine watafunga virako wakimbie sana. Mwingine anasema nimeenda kwa nyumba ya mchungaji nikasikia mtu anaongelea kwa bedroom, alafu akaniambia huyo ni roho. Kweli kabisa nyinyi mnajua hizi ni utapeli tu. So God knows. Amen. Anajua njia nzuri ya kusema na watu wake. Amen, amen. So mwana wa Mungu anafaa ajifunze namna Mungu anasema. Na kwenye vile tunajifunza unaona hakuna kitu nimefundisha kwamba Roho anatumia sauti ya nje, si ndio? Kwa hiyo nataka usifocus kwa sauti ya nje. Ufocus kila ambacho kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So inawezekana pia kusikia sauti ya nje. Kusikia sauti ya nje si ukomavu. Unajua hilo? Kusikia Mungu akisema kwa sauti ya nje si ukomavu. Hiyo hata mtoto anaweza sikia. Lakini mtoto hawezi elewa sauti ya ndani Mungu akisema na yeye. Si tuko kweli? So sauti ya ndani ndio sababu tuna face sana mtu kuelewa vile Mungu anazungumza kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunajikita sana. Ukifikia hapo utakaa sawa sawa. Amen. Majority ya manabii ama wanaohudumu katika unabii huwa hawasikii sauti za hewani. Wengi nakuja waso, wanaona trance, vitu sana, kitu kama video tu inakuja mbele yake kuhusu maisha ya mtu. Sasa huwa hawasikii masauti humu inalibuka. Na manabii wengi unajua ukishajifunza kusikia sauti ya Mungu tokea ndani. Niliwaambia hivi, ukiniletea hapa mtoto nimwombee, ghafla nikaona Nabii Samueli. Una uwezekano tu mkubwa kabisa kama ninaelewa kila Mungu anaongea, kwa nini na saa ile ya kuombea mtoto naona Nabii Samueli? So Mungu ananionyesha kwamba huyu mtoto, which means ninaanza kupanua mawazo.
So huyu mtoto na nabii Samueli kuna mahusiano. Haleluya. Sasa nikakwambia bila kumimina maneno, naweza kuambia na uhakika kwamba kazi ambayo nabii Samueli alifanya huyu mtoto atafanya. Amen. Hata hudumu katika eneo la unabii kwa kiwango kikubwa mno. Glory to God. So unakuta mimi sijaona kwa picha, lakini wazo limekuja kuhusiana na mtu anaitwa Samueli nabii. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Nyinyi ndio mnafundishwa kwa vizuri, lakini tu nyinyi acha tu. Unaweza kuwa umekaa mtu akapita hapa. Huyo mtu akapita, aya, nikuleta rahisi. Mtu anaweza pita hapa ukamuona. So wakati anapita ukimuona, ukaletewa picha mtu unamjua. Haleluya. So kuna uhusiano ya uliyemuona na aliye ndani ya moyo wako, yule ambaye amekuja saa hiyo. Amen. Sasa ukianza kuchimba ndani utapata message na itakuja tu kama mawazo bado. Amen. Kuhusiana huyo mtu. Haya, kuna siku niliambia Oti nikiwa kule stage. Niliona mtu alipita na kari ndani. So mtu alipopita na kari anaendesha, nikapewa picha ya mchungaji fulani namjua, nikaambiwa very soon ataendesha gari lake. So alafu nikiwasa vile ninaweza pata huyo mchungaji niseme na yeye, Mungu tena akamleta. Akamleta tu kwenye niko. Unaona vile connection ziko. Haya, nikaona mtu mwingine. Nilipomuona nikapelekwa kwa mchungaji mwingine, nikaambiwa huyu naye atakakaa sana ndio aendeshe gari. Nazungumzia lake. Amen. So niliambiwa yeye atapanda panda pikipiki sana. Atakuwa akisafiri na pikipiki hapa na pale. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So usingojee masauti ya huku hewani. Mungu anasema na wewe kiwango kikubwa kupitia ufahamu wako, lakini hauelewi na hujui. Naomba kwamba macho ya moyo wako yatiwe nuru pate kuelewa. Amen. So Roho Mtakatifu alisema kupitia mmoja wao aliyekuwa ananena kwa Luka na anafasiri. Na ndani ya fasiri alitoa maelekezo. Alitoa maelekezo. So, je, ni Roho Mtakatifu alisema? Yes. Hallelujah. Haya, sikizeni. Kwa nini Roho walisema kwamba Roho ndiye amesema? Kwa nini walisema Roho ndiye alisema? Kwa nini mufikie conclusion ya kusema Roho ndiye alisema? Maana hii imeandikwa. Kwa nini wakusema Barnaba mtu fulani akanena kwa Luka akafasiri na akasema hivi? Kwa nini wa conclude kwamba Roho ndiye amesema? Hilo ni swali, si ndio? Glory to God. Hallelujah. Kunena kwa Luka ni kwa Roho. Kunena kwa Luka ni kwa Roho. Kufasiri ni kipawa pia cha Roho. Tuko pamoja. So ni nani alisema? Roho alisema. Na pia kuwa na ushahidi wa kutosha Roho ndiye alisema inaonyesha hawa watu waliokuwa pale, Barnaba, Sauli, they know. Walikuwa na ushahidi ndani. Wale walikuwa hao wengine pia walikuwa na ushahidi wa kitu kile kile kimoja. Ni sawa na mtu mmoja kusema Roho, ni mtu mmoja kunena kwa Luka na kafasiri. Alafu mwingine akasema, Pastor, jenye umeongea hicho kitu nimekuwa nacho tu exactly hicho. Mwingine akasema nilipokuwa naomba nimeona hicho hicho. So tuna conclude Roho alifanya nini? Amesema. Ushahidi watu wawili watatu. Amen. Glory to God. Iko siku moja hapa nilisema hapa tukiwa Thursday, nikasema kwamba nimeona mama Kemaji kwenye maono yangu ya mchana akikuja kwa plot yetu na akapanda stairs. So Sister Agnes akasema, akainua mkono akasema, Pastor, chenye unasema mara mingi huwa nawaza huyo mama kweli kweli. Sasa shida hajawahi jua ni kwa nini huwa anamuwaza. Amen. Glory to God.
Haleluya. Ukijua kitu Roho anasema utakikuta kinakuwa confirmed na watu kadhaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So unabii ukatolewa pale. So huyu mtu alitumia kipawa cha Roho Mtakatifu, akanena na akafasiri. Kuna wakati mwingine pia kwanza hapa tunaona kwamba watu wawili walisikizishwa sauti ya Mungu ya kwanza huduma. Walisikizishwa sauti ya Mungu ya kwenda kuanza huduma. Haleluya. Barnaba na Sauli walisikizishwa sauti ya Mungu ya kwenda kuanza huduma. So ni mmoja alinena na akafasiri na akatoa maelekezo. Hii ndio sababu tunaweza tukasema jambo la kwanza unatakiwa kujali katika maisha yako ni kusanyiko la mahali. Hicho yani jambo la kwanza muamini anahitaji kujali sana kwenye maisha yake ni makusanyiko ya waamini. Ukineglect, ukikataa kukusanyika, umekataa kitu kikubwa kwa maisha yako. Umekataa maelekezo, umekataa sauti ya Mungu. Usidharau makusanyiko. Kama mimi mwenyewe sitakaa nikuelewe, siku ya kukusanyika unaenda harusini, mimi sitakaa nikuelewe. Haleluya. Yaani tuko ibadani, wewe umeenda harusi. Tuko kwenye ibada, wewe umeenda birthday. Tena umeenda birthday ya mtoto wa ndugu yako. Umeenda birthday ya mtoto wa rafiki. Yaani mtoto anakufanya uendi kanisani. Mtoto wa rafiki. Watu wanachambua maandiko na wewe unaimba happy birthday to you. You are not serious. Yaani watu wanatoa jasho, wanatapiga kuchambua maandiko, wewe unaimba happy birthday ya mtoto. Tukate keki ama tusikate? Umumo ndani kabisa wacheza kweli. Wamekuwekea pongo. Hey. My friend, njoo kwenye kanisa, njoo kwenye makusanyiko. Baada ya makusanyiko peleka zawadi kwenye harusi, peleka zawadi kwenye keki imekatwa. Haleluya. Watu wanachambua maandiko, wewe unaimba. Hii ni keki ama ni ugali? Huko humo kabisa uko serious. Wewe ni abnormal hapa. Amen. Hii nasema tu kwa sababu najua ufanyange hivyo. Kama unafanya hivyo basi bahati mbaya kwako. Baada ya ibada unaweza peleka zawadi yako. Haleluya. Wacha watu wajue unajali makusanyiko yako ya ibada. Wacha wakutambue hivyo. Kuliko kwa makini kwenye naelekea. Kuliko chochote, yani unajali sana makusanyiko ya ibada kuliko chochote kile. Wafike mahali waseme kama ni siku fulani huyo hatutampata. Huyo hapatikani. Jumapili wewe simpata huyo. Ijumaa utampata jioni, atakuwa ameenda mkesha. Maana huo sio utambulisho mbaya, si ndio? Watu kutambua hivyo ni vizuri. Wacha wajue kwamba kuna mambo ya kijinga, wewe huo mambo ya kijinga kijinga huo hutokei. Haleluya. Kuna muda, for example, kuna muda wa starehe, lakini weka kwa mpangilio wake, si ndio? Kuna muda wa kustarehe, kuna wakati wa kufanya vitu zingine kama hizo, weka kwenye mpangilio, si wakati wa makusanyiko. Mtu asindafie na wewe kuto nini kwa siku yako ya kwenda kukusanyika na wengine. Haleluya. Ukisikia mtu anakwambia natafuta mta wako wa free, ama natafuta mta wako ambao uko free tuongee, huyu mtu anamaanisha kuna wakati wewe unakuwa na mta wa kijinga kijinga, Huyo mtu kuambia natafuta muda wako wa free ni kuonyesha wewe unakuwa tu na muda wa kijinga kijinga, yani unakaa tu una cha kufanya. Unakaa kiolela. Najua tunajifunza tu na tunaelimika hapa. Huyo mtu akwambia natafuta muda wako wa free ni sana kuambia kwamba hiyo ni mtu wa kuchezea. Haleluya. Ni mtu wa kuchezea. Kama unamaanisha muda wangu wa kupumzika, jua pia huo ni muda wangu muhimu. Ama sio hivyo? Muda wangu wa kupumzika ni muhimu, si muda wa kuchezea. Unahitaji uniambie unataka kuniona. Mimi ni create muda, si ndio? Naweza kuweka kwenye mipangilio. Glory to God. Maana muda wako, hebu nikuulize, wakati unapumzika alafu mtu anakupigia simu za ila kandoto kambinguni kameshuka. Alafu wewe unajua kakishaenda kameenda huwa akarudi. Mnaongeanga na huyo mtu lakini unajuanga kwamba kuna mahali umenikwaza wewe. Umeharibu maono ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Mimi sina muda free. Nimepangilia muda wangu wote. Unafaa uishi hivyo Mati. So inamaanisha wewe kushikika si hivi hivi. Lazima unipange vizuri tupatane, ama unielezee natafuta kuongea na mimi ni create muda. Usiniambie kwamba natafuta muda wako wa free, maana sina muda wa free. Tuko pamoja? Ambia mtu sina muda wa free, lakini ukinielezea unataka tuongee, nita create muda, nitaweka kwenye mpangilio. Si ni kweli? Unajua mtu wa free ni sawa na mtu kuona kwamba wewe, yani una muda wa kuharibu, imagine. Glory to God. Hallelujah. So wewe una muda wa free, kila kitu umeweka kwenye mipangilio, masaa yote umeweka kwenye mpangilio vizuri, na hakuna sehemu umepakisha, kila sehemu imejaa. Mtu anafaa kujua kila sehemu imefanya nini, kila sehemu imejaa. So ni yeye atafute kwamba akuulize, alafu wewe utafute muda wa kusema na yeye. Ukianza kuwa serious na maisha yako, watu huanza kukuona kwamba unajiona sana. Lakini sio hivyo, si uko serious, unapangilia kila kitu. Tuko pamoja? Kama ratiba yako ichachaa chasa, usiruhusu mtu kukupotezea muda. Tuko pamoja? Chasa maeneo yote. Glory to God. Muda ni wa muhimu sana. Si tunaelewa hivyo? Eh? Muda ni wa muhimu sana. Kuwa na focus. Hallelujah. Usikubali kukaa tu mahali au eneo halina fellowship. Kama hakuna, anzisha ama fanya uinjilisti. Amen. Chakaa mahali ambapo hakuna fellowship, anzisha ama fanya uinjilisti. Fellowship ni mahali ambapo waamini wanakutana ili kuhudumiana. Sio mikutano ya vyama inaongelea. Fellowship, mahali watu waamini wanakutana ili wahudumiane. Mahali mambo ya roho yanahudumiana vizuri. Mtu anaweza kuuliza swali ukamwambia ile swali umeniuliza ulikuwa uulize hivi na hivi. Correct him. Haja kuwa tu mtu unapebwa pepo hapa. Margaret, ati nafuta mtu wako, natafuta mtu wako free, yule mtu wako uko free. Wewe ambia mimi sikuangi free. Nimepangilia kila kitu. So unatakaje? Nataka kuongea na wewe, sawa? Unaweza niambia sasa. Naacha nipangua kidogo mipango lakini nikusikiza, si ndio? Amen. Lakini sasa kukuambia uko natafuta muda uko free inamaanisha anatafuta muda, maana muda ambao unapumzika you are not free. Muda ambao unapumzika na meditate pia. Hallelujah. Namsikiza Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Baba anatukuzwa katikati yetu. Amen, amen. Hallelujah. Glory to Jesus. So pangilia muda wako sawa sawa, Weka muda wako ujae kama hujajaa. Hata utii wakati unatoka kazini, wakati mwingine huwa natamani nipikie mama nimuulize mzee ameamka. Kwa sababu wakati umetoka kazini unataka kupumzika. Hebu chukulia mtu akuongelesha 2 hours wakati wa kupumzika na unafaa urudi kazini. Unarudi kazini kusinzia. Halo. So kwenye maisha yetu kuna muda pia wa kupumzika, unahitaji upumzike. Amen. Tusimame kwa miguu zetu. Tutakuja na part B Jumapili ijayo. Inua mikono zako.